Wa ibada, ningependa tukae kwa sababu nimepatiwa dakika 30. Dakika 30 sio mingi na ni nyingi sana katika neno la Bwana. Majina yangu ni Baba Esther kwa sababu ya wageni, na Pastor Catherine ni mke wangu, na nimeokoka. Yesu ni Bwana. Nina imani na nina amani katika yeye. Amen. Ningependa kusoma neno la Bwana kwa ufupi, na ni neno la mafundisho. Kisha baadaye tutafanikiwa kwa ajili ya Bwana. Nataka kuangalia kifunguo tatu, key tatu za maombi. Amen. Key tatu za maombi, kwa sababu ninajua sisi wote hapa ni waombaji. Hata mimi ni mwombaji. Hata nilipokuwa nikikuja, sababu nimekuja kidogo kuchelewa, nimepata watu wote kama wanaomba, kila mmoja akimwambia Bwana niko hapa, mwingine akimwambia Bwana nisikize, mwingine akimwambia Bwana ninaomba nikuone siku ya leo. Lakini nataka tuangalie key tatu za maombi, kwa sababu imeandikwa katika maandiko, mahali ambapo tunaenda kusoma katika Mathayo mlango wa 7 na mstari wa 7 hapo tu, alafu tutasoma kitabu ya Samueli mlango wa kwanza na mstari wa 11, 12 na tutamaliza na hapo. Amen. Mathayo, katika kitabu ya Mathayo mlango wa 7 na mstari wa 7. Nitasoma kidogo tu kwa uwezo wa Bwana. Hiyo ingine tutasoma ni Samueli wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 11, 12, tunaweza fika mpaka 13 kwa uwezo wa Bwana. Nitasoma kwa uwezo wa Mungu. Ombeni nanyi mtapewa. Amen. Bible yangu inasema ombeni nanyi mtapewa. Omba. Kuomba ni kufanya namna gani? Ni kupiga magoti vile ambavyo tulipiga magoti asubuhi, tukamwambia Bwana tuko hapa, tukamwambia Bwana tuna haya mahitaji. Bible inasema omba nawe utapewa. Ukiomba utapewa. Amen. Kwa sababu njia ya kumfikia Mungu na kumweleza Mungu haja za moyo wako hakuna njia ingine, ni kuomba peke yake. Wakati unapoomba ndipo unaweza ukamfikia Mungu. Hakuna njia ingine unaweza ukamfikia Mungu nayo, ni kuomba peke yake. Maandiko katika Mathayo inasema omba nawe utapewa. Omba, omba. Haleluya. Sijui kama kuna mtu anashika hili neno omba. Nataka tu hebu kidogo tu nisikize hapa ya Kikuyu kidogo tu. Saa ingine Kikuyu pia inakuwa na maneno yake, na sitahubiri kwa Kikuyu, kwa hivyo sikiliza. Hoyai na ni mukuheo. Hoyai na ni mukuheo. Kuna mtu ako hapa anahitaji kupewa na ameomba, lakini bado hajapata. Ndio nimesema nataka kuongelelea kifunguo tatu za maombi, kwa sababu kuna kuomba na kuna kupewa. Jina la Mungu libarikiwe. Haleluya. Kwa sababu yule ambaye anayeomba upewa. Nilipokuwa nikikuja niliona kiongozi wa ibada akisema ombeni, mwambie Bwana ni mwezi wa 10. Hey, mwambie Bwana ni mwezi wa 10. Mwambie Bwana mwezi wa 9 nilimaliza na madeni, lakini mwezi wa 10 wacha Bwana nipumzike, niondolee haya madeni. Omba nawe utapewa, kwa sababu anayeomba atapewa. Hawezi kupewa bila kuomba. Jina la Mungu.
Wa kufunga. Hiyo ni wakati wa kulala chini, hiyo ni wakati wa kulia machozi. Hapo ndipo unaambiwa omba na wewe utapewa. Lakini namba B anasema tafuteni nanyi mtaona, mathai na inyuĩ nĩmũkuona. Sikiliza hapa, unaweza kuwa umeomba na umeomba kulingana na vile ambavyo inatakikana, lakini bado haijatimia. Hii inasema omba. Kĩambĩrĩria nĩ kũhoya, Bishop, kĩambĩrĩria nĩ kũhoya, no hau kĩenda akerwo atĩrĩrĩ, matha na nĩ ũkuona. Unaweza kuwa umeomba na bado haujapata, na wengine wanakuja wanaomba na wanapata, wanakuacha ukiomba. Bible inasema tafuta. Hapo ndio nataka kuzungumzia, kwa sababu watu wengi wamekwama tu katika hali ya kuomba, lakini hawajatafuta. Mungu anataka namna gani ili hiyo mlango ifunguke? Hawajatafuta. Bible inasema tafuta. Angalia ni kwa nini nimeomba Januari sijapewa, nimeingia mwezi wa pili sijapewa, nimeenda watatu sijapewa, sasa niko mwezi wa 10 na bado ninaomba. Bible inasema tafuta. Angalia ni kwa nini haitimii kadri na maombi yako. Jina la Mungu libarikiwe. Yakobo anasema nyinyi mnaomba lakini mnakosa kupata kwa sababu mnaomba vibaya. Nĩ mũrahoya no mũtirona, nĩ gũkorwo mũrahoya na mũtirĩ na kĩoneki kana mũtirĩ na kĩonereria kĩa ũrĩa mũrenda gwĩkĩke. Ndipo Bwana amenituma na mafundisho haya asubuhi ya leo, kana kwamba ukiomba na haujapewa, sasa tafuta, tafuta. Hapo kwa kutafuta ndio ninataka wewe ujiite kamkutano, wewe na Mungu wako, ujiulize ni kwa nini nimeomba Januari imeisha, nimeomba mwezi wa pili umeisha, nimeingia na mwezi wa tatu nao umeisha, sasa niko mwezi wa 10 na bado hata Disemba ninaelekea na bado ninaomba na sijapata. Umuulize Mungu ni kitu gani ambacho kinanizuia mimi kufikia kile ambacho ninakiomba. Jina la Mungu libarikiwe. Hata mimi ni muombaji, hata mimi nakuwaga muombaji. Hapa kwa kutafuta ndio watu wengi hawajafika, wanafika tu kwa kuomba. Baba, ninahitaji sasa niishi katika nyumba yako, nimepanga kwa muda, lakini bado haujamwambia Bwana unataka ukiwa na hiyo nyumba kitu gani baadaye kitafanyika. Jina la Mungu libarikiwe. Haleluya. Nataka kugusa kidogo katika kitabu ya Samueli, na mniangalilie muda wangu, ukiisha unipigie haramu. Mimi naweza kuenda muda mwingi, kwa hivyo wewe ukiona ukifanya namna hii kama KANU utaona mimi nimekaa. Nikiona tu umeinua kidogo. Sikiliza hapa, huyu ni mtu wa Mungu aliyekuwa akiomba sana kwa muda, na nyinyi wote mnamjua, ambaye anaitwa Hana. Tuko katika kitabu ya Samueli wa kwanza, tuko mlango wa kwanza na mstari wa 10. Tusome wa 10 na 11 tufike hapo. Bible yangu imeandikwa namna hii: mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia. Hiyo ni part hiyo, mahali tu sisi wote tunaanzia. Bible inasema na mwanamke ule alikuwa na uchungu katika moyo wake, na akamwomba Bwana akalia, akihoya Ngai akirira. Hii ni mstari wa 10. Ndipo hapo pointi hii, omba na wewe utapewa. Lakini alipofika 11 akaona nimeomba kwa muda, hii Ninahitaji ukanipe mtoto kwa sababu ninadharauliwa na Penina. Amina. Huyu Hana hakuwa anaomba mtoto ili awe na mtoto, alikuwa anaomba mtoto ili aondoe madharau ya Penina. Kuna watu wanaomba gari, Bwana nibariki niendeshe gari, sio kwa sababu anahitaji hiyo gari, hata huenda hata kuwa akiitumia, anataka tu anunue. Huyo mwingine alinunua, aone hata yeye alinunua, hata itumia hiyo gari, hakuna mahali ataenda naye. Saa zingine anaomba gari na amwambie Bwana, ukinipa na gari unisaidie na vile nitakuwa nikiweka mafuta, kwa sababu naweza kuwa na gari na haina mafuta, itabaki haina msaada kwangu. Nekire insurance na magũrũ, tondũ ĩgĩthiĩ nĩ ĩrĩthiraga magũrũ. Ũkĩra Ngai wanengere ngari rĩ, ũmenye ona nĩ ĩrĩthiraga kĩ magũrũ, na ũmenye ngari ĩno rĩ nĩ ĩrĩbataraga kĩ maguta na oiro ĩrĩ na tũmaũndũ hau gatagatĩ-inĩ. Kuna watu wanaomba wakimwambia Bwana, ninahitaji unipe biashara, sio kwa sababu yeye ni mwanabiashara, anataka kuweka biashara akilinganisha na ingine. Bible inasema na mwanamke huyu alikuwa na uchungu moyoni, akaomba akalia, akalia tu, lakini lengo lake lilikuwa namna gani? Alipoona hakuna kitu kinafanyika, akaingia part B, na ndio kutafuta. Ninasema kuna mtu atafaulu kwa sababu tu ya kutafuta ni nini kinanizuilia nisibarikiwe. Hicho ndicho Bwana anahitaji mchana wa leo, utafute ni nini kinakuzuia usiguse kamba. Ndũkahutie kĩ karũrigi. Mimi nina imani Bishop, umeombea watu wengi sana haswa hii mwaka, na ninaamini kuna wengi sana wamemwona Mungu na macho, na kuna wengi sana hata wengine tuko hapa hatujawahi ona hata ile kamkono ile mtumishi wa Elia aliona, alikuwa ni ile kamkono ile ndio akaona alipoenda kuangalia kama kuna mvua, akaona kuna kakitu kanajikusanya kadogo tu, kadogo tu, sio mvua, lakini kuna kakitu. Kuna watu wengi sana wako hapa na hawajaona hiyo ambayo ilionekana na huyo mtumishi, na sio kana kwamba hawajaomba, wameomba na wameombewa, lakini bado haijatendeka. Unahitaji kujiita kwa mkutano, uangalie ndani ya moyo wako, unaomba kwa makusudi magani? Urenda thuti nigetha wekĩra ũguo ũkaimbiana na hakiri, wĩkagĩre indo, wekage vitu makaratasi. Nimekuwa nikiangalia vitu kwa mtandao na mnisamee sababu saa ingine mimi hapa nasoma sana, kwa hivyo ninaweza angalia opposite ya maneno. Nikiangalia vitu kwa mtandao huko hivyo hivyo, naona kuna mama anadanganya mume wake yako na mimba, kumbe ameweka ile baluni, alafu anaweka hewa, alafu sasa mama mzee anaenda kama amemsikilia, sasa anaenda akilia akilia kama amemsikilia, naye kuna mtu mwingine hapo, kijana mwingine au msichana ameshajua hiyo hakuna kitu kama hiyo, anakuja tu na kasindano kasindano nyuma kwa nyuma, anafanya mara moja chi, mimba inaisha. Unajua kuna watu wanaomba wapate vitu ili wakaweze kuumiza watu navyo. Kwĩ mũndũ ũrera Ngai wahe ngari no kamahũrĩra ndoro, maroka mahũrĩra o ũguo tu, ndarĩ kĩndũ kĩngĩ arenda, ũtangĩkombora ũthiĩ ũhũre ndoro ũcokie ngari ene na ũhoro ũcio nĩ wathira na ũmĩthambie o ũguo tu. Bible inasema tafuta na wewe utaona. Huyu mama akaangalia akaona, nimeomba, nimekuja mlimani siku mingi, nimekuja, tumekuja hapa, nimekula, nimekunywa, nimelia, hakuna kitu imetendeka. Akaingia mstari wa 11. Nataka kusoma na nimalizie pale tena.
Sikiliza 11 inasema namna gani? Samueli wa kwanza hapo tu. Bible yangu inasema akaweka nadhiri. Akaweka nadhiri. Akaweka nadhiri. Reke ya Gikuyu. Tunataka wakati mwingine tunasikiliza. Hata kuna mwingine aliniambia watu wengi wanasomaga Bible mahali na inawafavor. Tunataka hata sisi saa zingine tunasikiliza yenye tunaelewa zaidi. Sikiliza ya Kikuyu vile inasema. Agĩkĩhĩta mwĩhĩtwa. Igua. Rĩu huyu mũndũ hoete, huyu ni mtu ambaye ameomba, ameenda Katoroni, ameenda Silo, ameenda ile Jerusalem huko Kajiado huko, Heaven Gate huko Nakuru, amekuja hapa kanisani, ameomba, amefanya. Yaani huyo ni mtu ambaye ameomba kwa muda haijatendeka. Sababu akimalizia alisema, na mwanamke yule alikuwa na uchungu moyoni, akaomba Bwana akalia. Bible inasema alipoona hakuna kitu kinatendeka. Tafikiriria haha, alipoona hakuna kitu kinatendeka, mstari wa 12 ndipo ninasoma mstari wa 11, akaweka nadhiri akasema, e Bwana wa majeshi, ikiwa angikorwo toginya, sio lazima. Haya, kuna wengine hata wanatoka kanisani sio kwa sababu ya kitu kingine, kwa sababu anataka kulazimisha vitu, na vitu haviwezi vikafanyika kwa lazima, kwa sababu kuna wakati wa Mungu. Alina ihinda rĩa Ngai. Hata sisi wengine mnaona kama tunakula vizuri, sababu wengine wanasema tunakula vizuri, wachungaji wanakula vizuri. Ukiambiwa mahali tulianzia, tulikuwa na tunatabirianga kibaba ya unga na unga ikuji, na sio kwamba hakuna Mungu wa ule mwanamke mjane, sio Mungu alikuwa na tunainua ile mkebe ya unga namna hii, tunaitabiria na ni ya kusiaga, na tunarudi tunakula inaisha. Na yule Mungu wa yule mwanamke bishop bado yuko. Hauwezi ukalazimisha kitu. Huwezi kumlazimisha Mungu ati lazima Bwana ufungue mlango mwaka huu. Kama ufungui, mimi na wewe tutakuwa tukipitana kama magari ya miraa. Unajua Mungu yeye hakuna hana hasara. Yeye ataacha tu uende tu na baadaye utarudi kwake kama unalia. Watu wengi walishatoka kwa Mungu, tumewaona wakirudi kama wanalia. Sikiliza hapa. Akaweka nadhiri akasema, e Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako, mũruti waku wa wĩra, ndiye ndiĩ kana he mũndũ ũngĩra Ngai niĩ ndĩrenda gũtuĩka mũruti waku wa wĩra, mũruti, mũruti, mjakazi wako, mũtungati waku, mfanyikazi wako. Hii ni tamu kama asali. Mjakazi wako, na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto, mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana. Ndipo mimi nitakapompa Bwana huyu mtoto siku zote za maisha yake, wala my God, wala hau nĩho hena bata mũno, wembe hautamfikiria kichwani kamwe. Huyu ni mũtumia na alikuwa mwombaji kama sisi na ameomba kama sisi, hata akalia machozi mengi kama sisi. Bible inasema mwisho ndio agundue kwamba kumbe alikuwa anaomba maombi ya kumuumiza mke mwenza Penina. Hakuwa anahitaji mtoto, akabadilisha maombi yake. Kuna mtu atabadilisha maombi yake siku ya leo, na kuna mtu Mungu ataenda kumkumbuka kwa ajili ya kubadilisha.
Na uone upati, tafuta. Hapo ndio sasa tuko. Point yetu iko hapo tu, tafuta. Ni kwa nini mimi sipati? Hapo sasa ndipo utaona kumbe ninaomba ili nikawaumize wengine. Kumbe ninamwambia Bwana nisaidie, nipe pesa. Ukishapata tu hizo pesa tu hivi, basi wewe na Mungu na watu wa Mungu mmepoteana. Hapo ndipo sasa utakuwa unasema ile kanisa inakuwa huko kwa mbao, kanitha karagwo kwa mbao. Hega kanitha gakoragwo kwao kwa mbao na hau ũguo. Handũ hatakoragwo na security njega ũguo. Yaani we utakuwa yani na mambo. Na wacha nikwambie, kuna njia mbili za kubarikiwa. Kuna njia moja ya kupata pesa na kudumu kwa Mungu, na kuna njia ya pili ya kupokea na kuondoka. Amen. Tunatafuta ni nini? Mimi nataka kila mtu ajiite kamkutano, ajiulize, nimeomba, nimekuwa hapa miaka 2, nimekuwa hapa miaka 3, nimekuwa nikiona watu wakipata kazi, kwani kazi yangu iko wapi? Hapo ndipo unamwambia Bwana, nionyeshe, nionyeshe nifanye namna gani, nitende aje, nitafanya aje? Kwa sababu huyu mwanamke alibadilisha maombi yake mara moja, akakumbukwa. Biblia inasema akaweka nadhiri mbele za Bwana, akamwambia Bwana, ikiwa utamwangalia huyu mjakazi wako, unajua utaangaliwa ukiwa mjakazi wa Mungu. Hari mundu uhoyaga no ti mũruti wĩra wa Ngai. Hizo ni vitu mbili ziko tofauti. Hauwezi ukaenda my brother secretary ukathukuma pesa yako ukaweka family bank, alafu kesho yake unaamka unaenda unaingia cooperative na unapanga laini na ile akaunti namba yako, hakuna kitu unaweza pata huko. Hata wakiangalia hiyo akaunti watakwambia hakuna kitu kama hiyo. Kwanza haiko, afadhali ile iko na haina kitu, yako itakuwa haiko. Kwa hivyo kama hauwekezi kwa madhabahu, itakuwa vigumu kwako kufaulu katika maombi. Ni lazima uwekeshe kuigizia. Wale ambao wanadili na SACCO hapo, si wanajua kuna ile kitu tunaitanga saving, unawekesha na SACCO. Kuna wengine hata naona wako na saving kubwa kubwa, ama nianze kuwaita kwa majina nikiwaleta kwa madhabahu. Ni lazima uwekeze kwa Mungu. Hapo ndipo kutafuta, unamwambia Bwana, mahali imefika, sio mimi, ni mimi na wewe, na nitafanya kama Daudi. Ikiwa Bwana utanikumbuka, na mimi sitaondoka katika nyumba yako, nitaishi nyumba yako siku zote za maisha yangu. Kwĩra Ngai ũndũ ũngĩmwĩkĩra, yani ũngĩtũma agarũre itua rĩake. Nagusa tatu hiyo pointi namba 3 kidogo, sitamalizia hata naona muda wangu umeisha. Tuko pale Matthew 7:7 tena. Anasema bisheni nanyi mtafunguliwa. Bisha nawe utafunguliwa. Umeomba hujapata, umetafuta bado haujaona. Hapo kwa kutafuta umekuja, umeongelesha hata askofu, hebu niangalilie kwa line. Ni nini hii inaweza kuwa ikinizuia? Kwa sababu kuna wengine wanaweza kuwa wanazuiwa na vitu zilisemwa. Kwĩ maũndũ mangĩkorwo manario. Kama huko kwetu nyumbani kuna msemo ilikuwa imesemwa hakutakuwa na gari. Ni stori mrefu. Babu yangu aliuza shamba ya baba yake akanunua gari, alinunua Fiat mzee sana. Haikufika nyumbani, akakula hiyo pesa na hiyo gari akakula yote. Yule baba yake alikuwa ni mzee. Sasa hiyo kitu ilimuudhi sana, aliona magari ni kitu ya kusumbua watoto. Sasa akasema huku kwangu kusikuje kuwa na nini na gari.
Nikwambie kitu, hiyo msemo imetugharimu sisi hasara, gharama ya watu kama wawili wameondoka. Wa kwanza ni baba yangu mdogo, alilima akatafuta pesa, akakusanya pesa, akajipanga, akasema mimi nataka kwenda kununua gari. Alipokuja mji wa Thika, ikeno ikĩingĩha mũno, nao mambo ĩgĩka atĩa? Ĩkĩũra. Hakununua gari. Wakati pesa iliisha, alifanya namna gani? Alianza kuendeshaga bodaboda huko. Ile gari tu alikuwa amekujia ikamgonga, akafa, akapelekwa nyumbani. Hiyo ni wa kwanza. Hiyo msemo tu ndio ninasema ni lazima utafute. Unaweza kuwa umeomba, unataka kuwa na nyumba Nairobi, unataka kuwa na plot, my brother Ndegwa, lakini unazuiliwa na vitu ambavyo vilisemwa kana kwamba hautawahi kuwa na kitu kama hiyo maishani. Hapo ndipo unakujia askofu, unamwambia askofu, omba na mimi uone kama Mungu atakusaidia, ujue ni nini hiki, ni kwa nini mimi siendi vile wengine wanaenda, na sio kwamba siamuki, ninaamuka, lakini siendi vile wale wengine wanaenda. Wa pili naye alifanya the same thing, akalisha ng'ombe, akalima, akauza hizo ng'ombe zote, mpaka akauza mpaka na miti kwa shamba yote ya baba yake na mpaka ya ndugu zake. Akatoroka akaingia Meru, anaenda kununua gari. Akaenda huko juzi tu, alikuja bila hiyo gari. Mimi nikakuja hapa Nairobi, nakusanya kidogo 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 kidogo, nikanunua kagari, nikakatengeneza kuanzia tarehe 10 mpaka tarehe 20. Nataka kwenda leo sikukuu. Peter anacheka, wewe wacha bwana. Kwa nini unanichekelea? Kwa nini unanichekelea? Kutoka tarehe 10 mpaka 20 sikutoka kazi. Iangaliwe ni wapi? Hebu gonga hiyo kitu, hiyo mguu. Inaweza kuwa itatoa pressure nikienda. Angalia kila hapo. Ikaangaliwa kila kitu. Mambo yote ikakuwa iko sawa. Nikaweka mzigo nyuma. Mke wangu nisaidie. Tulitoka asubuhi. Hapo njiani tulitoka na masuti kama hii, tulifika kama mechanic. Na mimi ninaamini bahati nzuri ni vile hatukuwa tunaenda kwetu. Kama tungekuwa tunaenda kwetu haingefika. Haingefika. Ni vile tu tulikuwa tunaenda sikukuu kwa nyumbani. Kwetu haingefika, haingeingia. Tulianza kusukumia Mwea na tunaenda Meru. Hebu niambie. Hapo Mwea ndio tulianza hiyo kazi. Na nilikuwa nimebeba mama watatu. Na wote kila mmoja ako na mtoto. Mimi ndio dereva, mimi ndio nasukuma, wao wanasukuma. Mara ni kuchemuka, mara ni nini? Yaani na hiyo kitu imeangaliwa kwa wiki na zaidi ya mwezi kama inaundwa iende. 162 kilometers gari inaanza saa 11 ya asubuhi inafika saa 5 ya usiku. Napikia tukasonga huko kwingine mguu. Nilikuwa nimemaliza kila kitu. Ninasema kuna msemo, na hiyo msemo inaweza kuwa kwa upande mwingine inakufinyilia. Hapo ndipo ninasema kuja kwa madhabahu, mwambie mchungaji, niko hapa. Kwa nini mimi nikichukua gari? Ni kwa nini mimi nikichukua pesa? Kwa nini mimi nikifanya hii inakuwa hivi? Angalie. Pointi namba 3, namaliza na hapo. Bible inasema bisha na utafunguliwa. Utabisha namna gani? Hapo ndipo ninasema ni lazima madhabahu ikutambue. Utabisha kupitia kwa sadaka zako, utabisha na shaka, utabisha na shukrani, utabisha na matoleo mengine, ukimletea Bwana kumwambia ninagonga mlango. Biblia inasema ile kitu ambacho kitamfanya Bwana akafungue madirisha ni fungu la kumi. Mungu ameongea mambo mengi, lakini akifika Malakai akasema munijaribu, Na Bible inasema usimjaribu Mungu wako. Hata tumesomewa hivyo. Leo tuyasomewa. Na ni maathani-inĩ. Tondũ ndũkanagerie Jehova Ngai waku. Usimjaribu, usijaribu Mungu wako. Lakini alipofika Malachi 3 akasema mnijaribu kwa njia hii, muone kana kwamba sitawafungulieni madirisha ya mbinguni. Kibisha. Hautabisha na mkono, utabisha na sadaka. Madhabahu ikujue, kigongona gikumenye. Nikiendelea hapo sana nitachelewa. Bwana awabariki. Naomba nifike hapo. Mungu awabariki. Mungu awabariki sana. Nikifika hapo nitaendelea. Na nitaanza sasa kuingia katika ile line nyingine. Mungu awabariki sana na watakia ibada njema. Asante.
Amen. Tupigie mchungaji makofi mazuri. Tumpigie makofi. Asante sana Reverend Gitonga kwa neno nzuri la asubuhi. Bwana apewe sifa. Sasa kila mtu ameelewa ni wapi baraka zimefungiwa. Bwana apewe sifa. Praise be to God. Na ninajua kila mtu atachukua hatua ya kubadilisha. Kuomba unaweza kuwa umekuwa ukiomba, maybe hujakuwa ukitafuta askofu, na ili angalie ni nini baraka zako hazifiki. Bwana apewe sifa. Sasa hiyo ujumbe kiroho, Mungu akusaidie uitafakari vizuri, in a wider way, ndio ujue ni nini inazuia mambo yako na yangu isifunguke. Bwana apewe sifa. Praise be to God. Naye Mungu ni mwaminifu, neno lake hawezi achilia tu hivyo, kuna kitu itafanyika. Bwana apewe sifa. Sababu najua tutachukua hatua na ili tujue ni wapi baraka zimefungiwa na ili baraka zitufikie. Bwana apewe sifa. Praise be to God. Barikiwa sana Reverend. Tumesikia ujumbe, najua Mungu atatimiza hilo neno, na maana Mungu hanenagi tu bure. Mambo itakuwa mazuri huu mwezi. Naomba sasa tusimame bila kupoteza wakati kwa dakika 20. Naomba tuingie kigosho, na waimbaji mnisikie tu kwa upendo wa Mungu dakika 20.